Tuishie mstari wa 20. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Kwa hiyo alikuwa naye nyumbani, lakini Yesu anaitoa tafsiri, anasema sio mume wako. Kwa maana yake tunaweza tukawa tuna wanaume au tunaweza tukawa na wake, lakini katika viwango vya Biblia akawa sio mume wetu, sio mke wetu. Na tutaenda kuviona kwa mujibu wa standard za Biblia, ili mtu awe mke, standard ni nini, inakuwaje ili aweze kuwa mke. Kabla ya kwenda hapo, nimalizie maandiko haya mawili. Warumi sura ya 7, Yesu anatupa ufafanuzi tena. Paulo mtume anatupa ufafanuzi tena. Warumi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Warumi 7:2 mpaka 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi hajapoolewa na mume mwingine. Roho Mtakatifu kwa Paulo anazungumza tena kwamba mtu akiacha mke anatakiwa amrudie, mtu akiacha mume anatakiwa amrudie, au akae hivyo hivyo asioe au asiolewe. Wakorintho wa kwanza 7:10 mpaka mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 7:10 mpaka 11. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Tunawezaje kujua sasa kwamba huyu niliye naye ni mke au huyu niliye naye ni mume? Katika msingi wa kindoa, Yesu aliturudisha mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ndio kinaonyesha mambo mengi namna alivyoanza duniani. Katika Mwanzo sura ya 34 tunaona mwanzoni mfumo wa kindoa ulikuwa unafanyikaje. Katika Mwanzo sura ya 34 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Mwanzo kuna mifumo miwili ambayo tutaenda kuiangalia hapo. Mwanzo sura ya 34 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Hapa kuna mtu anaitwa Hamori, alikuwa na baba, alikuwa na mtoto anaitwa Shekemu. Shekemu.